Imeshuhudiwa katika shamba la Ngongongeri, Njoro, kaunti ya Nakuru linalozozaniwa kati ya shirika la Mosiemo na chuo kikuu cha Egerton. Maafisa wa polisi walifurika katika shamba hilo la ekari 2600 wakidai kuingiliwa licha ya agizo la mahakama la kusitisha shughuli zozote. Kwa sasa wanachama wa shirika la Mosiemo wameelezea wasiwasi wao kuhusu uwepo wa mara kwa mara wa maafisa wa polisi, wakisema hali hiyo imekuwa ikichochea mvutano na kuzua hofu miongoni mwa wanajamii. Mgogoro huu umeendelea kwa muda huku pande zote zikishikilia misimamo yao, na wanachama wa Mosiemo wakidai kuwa chuo hicho kimekuwa kikikiuka makubaliano ya awali kuhusu umiliki wa ardhi hiyo. Wito sasa umetolewa kwa vyombo husika kuheshimu agizo la mahakama na kuweka mazingira ya mazungumzo ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Hapa tumekimbizwa na masikari, malori na Land Cruisers na masikari wengi sana. Ametuburusha hapa na sijui ni kwa nini. Amekuja hapa amepiga watu, ameshika watu wenye walikuwa na palilia vitu yao, mang'ombe ameburusha yote. Na sijui ni kwa nini amechoma nyumba yetu, hakuna kitu yoyote amebaki kwa nyumba. Hata makitambulisho ya vijana hakuna, amechoma yote.
Amekimbiza watu mpaka huko chini, wale wenye walikuwa kwa shamba. Wakaenda kung'oa viazi. Kung'oa viazi, sijawahi ona hata maskari wale wenye walikuwa wameng'oa viazi. Unang'oa chakula. Na hii sijawahi tena ona maskari wale wenye anakuja shamba ile yenye ako na dispute kung'oa vitu ya watu. Hii shamba iko kotini.
Ilikuwa kitu saa 1. Amekuja wakabomoa manyumba ya Masai na kuchoma. Wamechoma mpaka mbuzi. Ingine hata mpaka maunga ameweka kwa magari, mpaka chumvi ya ng'ombe wameenda naye. Sasa tunauliza ni haki gani? Na sisi tulipewa tuko na court order hapa tusitoke mpaka ile siku koti itaamua. Lakini leo tumestukia tunaambiwa mtoke. Na tumeshindwa ni kwa nini? Sisi tunataka tuambiwe haki yetu, tujue ukweli yetu ni nini. Ama makosa yetu ni nini? Ni nini tumekosea hawa? Na koti haijaamua. Sisi tuliambiwa mtulie mpaka ile siku koti itakuja kusema mkae ama mwende. Na sisi ndio members hapa.
Tunaomba serikali itupiganie haki hata sisi juu. Hata sisi ni wakazi wa Nakuru County. Hata sisi kama tuko Wamasai, tuko Wamasai wa Nakuru County. So tunataka tu tuombe serikali watusaidie pamoja na stakeholders wa hii shamba.